Kufikia umkirimu, miongoni mwa kumkirimu mgeni ni kumpa nafasi ya kuweza kusalimia kama hivi. Toa salamu inshallah. Ya kusalamu tu. Salamu alaykum.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam. Inshallah, shukran. Asante. Tunaona unajua hapa tulipo tuko matabaka mawili mawili hapa. Kuna wengine wa porini, wengine wananchi. Kwa hiyo hapa wananchi wamefurahi. Haya shehe. Naona tunaanza eh.
Kubali.
Umekubali?
Sema naam.
Naam, nimekubali na nimemuoa binti yako Hanifa binti Yasin kwa mahari yake tuliyokubaliana.
Nimekubali na nimemuoa binti yako Hanifa binti Yasin kwa mali yake tuliyokubaliana. Mimi nimekuozesha, ishi naye kwa wema.
Nimekuozesha, ishi naye kwa wema.
Sema naam, nimemuoa.
Naam, nimemuoa.
Insha Allah aniwezeshe.
Inshallah aniwezeshe.
Nikisema bwana kila mtu atakuwa anajua. Njoo bwana, huyu bwana ni Muislamu mwenyeji wa Ghana. Ah, ya AZIZ Ki. Usalimie bwana. Inshallah. Wanasema mgeni akikufikia umkirimu. Miongoni mwa kumkirimu mgeni ni kumpa nafasi ya kuweza kusalimia kama hivi. Toa salamu inshallah. Ya kusalamu tu. Salamu alaykum.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam. Inshallah, shukran. Asante. Tunaona unajua hapa tulipo tuko matabaka mawili mawili hapa. Kuna wengine wa porini, wengine wananchi. Kwa hiyo hapa wananchi wamefurahi. Haya shehe. Naona tunaanza eh.
Kubali.
Umekubali?
Sema naam.
Naam, nimekubali na nimemuoa binti yako Hanifa binti Yasin kwa mahari yake tuliyokubaliana.
Nimekubali na nimemuoa binti yako Hanifa binti Yasin kwa mali yake tuliyokubaliana. Mimi nimekuozesha, ishi naye kwa wema.
Nimekuozesha, ishi naye kwa wema.
Sema naam, nimemuoa.
Naam, nimemuoa.
Insha Allah aniwezeshe.
Inshallah aniwezeshe.
Asante.